ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلال، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. أيها الناس، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل وتمسك بكتابه وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka rehma zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wapenzi wa Islamu, hatuna budi kuzirejesha shukrani kwa Allah kwa kutuwezesha sisi tukawa ni wenye kuingia katika nyumba tukufu kama hii, nyumba ambayo kwamba hakuna isipokuwa ndani yake kuna kheri na thawabu nyingi kwa wale ambao kwamba watakuwa wamekuja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile pia Allah anawatuma malaika zake kuingia katika nyumba kama hizi kuwaombea wale ambao kwamba wamekuja kwa ikhlasu lillah katika ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, na wamefaulu wale ambao kwamba wanaombewa na malaika wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao insha Allah. Ikhwa fillah, maudhui yetu ya leo insha Allah taala kichwa chake kinasema sunna liduai lmashruati lilmayit. Hichi ndicho kichwa cha maudhui yetu ya leo, sunna ya dua iliyoshurutishwa kumwombea maiti. Yamaanisha ya kwamba kuna dua ambayo kwamba au kuna hali za kumwombea maiti ambazo zimeshurutishwa katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na zikathibiti kwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba waliyachukua haya kwa Mtume Muhammad na wao wakayafuatilia. Vile vile inatulazimu sisi kama Waislamu tuwe ni wenye kuyafuata haya na tuwe ni wenye kuyaelezea haya, ili tusiwe ni wenye kutoka katika dira hii ya dini ya Kiislamu. Na tutachukua maudhui kama hizi kwa sababu ya kutaka kuelezea au kukumbushana asili ya mambo ambayo kwamba yalitumwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi sote Waislamu kurudi katika asili ya dini na katika kila jambo ambalo kwamba amelifanya Mtume pamoja na masahaba zake Mtume. Lakini si wajibu kwetu sisi wala haipendezi kwa Mwenyezi Mungu ikiwa tutaacha asili ya jambo ambalo kwamba amelifundisha Mtume Tukawa ni wenye kufuata au kufanya jambo ambalo kwamba halijafundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Allah tabaraka wa taala anatuelezea katika Qur'ani, anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa taala. Kwa hiyo sisi ni wajibu wetu kuiga mfano kwa Mtume Muhammad, si kwa mtu mwingine ambaye kwamba hajanasibikana na Allah subhanahu wa taala katika kutumilizwa. Maana mtume alimtuma Mwenyezi Mungu alimtumiliza mtume na akamweleza kila jambo katika mambo ambayo kwamba yanahusikana na dini ya Allah subhanahu wa taala. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuyafuata yale ambayo ameeleza Mtume Muhammad, wala hatulazimishi wala si wajibu kwetu sisi, na ni makosa kuvuka mipaka katika yale ambayo kwamba ameyafundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kama tulivyoelezea ya kwamba maudhui yetu leo ni sunna ni dua almashru'iyati lilmayit, sunna ya dua ambayo kwamba imeshurutishwa kwa maiti zetu hawa waliotutangulia, na sisi pia tukiondoka, vipi wale waliobakia watakuwa ni wenye kutuombea dua katika hali gani? Swali linauliza, ma hukmu takhsis ayami yud'a fiha lilmayit? Swali namba moja. Kisha akasema kayaumi alawwal wasab'a wa yaum al-arba'in. Hili ni swali la pili. Kisha akasema wama hiya sunna lidu'a lilmashru'iyyati almayit? Swali la tatu. Kisha swali la nne akasema wama hukmu salati ala nabii sallallahu alayhi wasallama inda wada'a almayit fil qabri. Haya ni maswali yameulizwa na insha Allahu taala tutatoa majibu kama yalivyotolewa na wanazuoni wetu waliotutangulia. Anasema swali la kwanza, ma hukmu tahsis ayami yud'a fiha lilmayit, ni ipi hukmu ya kuasis masiku za kumwombea dua maiti? Hukumu yake ni ipi? Watu kuasisi siku maalum za kumwombea dua maiti. Akasema kayaumil ula, akasema kama siku ya kwanza ambayo kwamba mtu amefariki, watu wakaenda kumzika, kisha familia mmoja kati ya familia akainuka na kusema, yani kutoa shukrani kwa wale ambao kwamba wamehudhuria katika hali kama ile au katika mazishi kama yale. Kisha akasema au aseme, twawaambia ya kwamba hakuna matanga, ila tukitoka hapa tutakwenda kuhitimisha kabisa. Baada ya hapo kila kitu hiyo kimemalizika. Sasa hii ni siku ya kwanza baada ya kufa mtu, hukumu yake ni nini? Kisha akasema wasaba, na siku saba baada ya siku ya kwanza zikahesabiwa siku ya kwanza, siku ya pili mpaka siku saba. Watu wakakutana tena kwa ajili ya kumwombea maiti yule ambaye kwamba tayari ameshafariki. Kisha akasema wa yaumul arba'in, na siku 40 baada ya kufa kwa mtu. Kwa hiyo zinapofika siku 40 pia watu wakawa ni wenye kukusanyana, wakawa ni wenye kumwombea maiti kama yule. Na kuna baadhi ya watu pia wanafanya inapofika ile tarehe ambayo kwamba amekufa mtu fulani, wakawa ni wenye kukusanyana kwa ajili ya kumkumbuka yule maiti yao ambayo kwamba amewaondokea, kana kwamba amekufa leo. Ukiuliza pale, mbona kuna watu wengi, kumefiliwa au vipi? Unaambiwa hapana, ni msiba wa mtu fulani alikufa tarehe fulani, sasa leo ni siku yake imefika, ndio maana watu wamekusanyana kama vile kwa ajili ya kumwombea dua. Sasa haya yote hukumu yake ni ipi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, au katika dini hii ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala? Anasema aljawab, takhsisu al-ayyam al-awwal was-sab'a ayyam was-sab'at ayyam wal-arba'in allati wa arbaina du'a lilmayit. Anasema kuasis siku ya kwanza au siku 7 au siku 40 kwa ajili ya kumwombea maiti. Anasema la na'lamu laha aslan min alkitabi wa sunna, haya hayajulikani aslan katika kitabu na sunna, bimaana hayajapatikana au hayapo katika Qur'anul Karim wala katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wala min amali sahabati, wala katika matendo ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam radhiyallahu anhum, wala ghairuhum min salafi lumma, wala hayajapatikana katika watu wema waliotutangulia baada ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akasema bal huwa bid'at min albid'ati almuhdathat, anasema bali hii au haya ni bid'a, ni uzushi miongoni mwa uzushi yanayozuliwa au yanayobuniwa. Mambo kama haya ya kuombea maiti siku ya kwanza baada ya kufa kwake, watu wakawa ni wenye kukusanyana nyumbani kwao au nyumbani kwake kwa ajili ya kumsomea dua, kisha watu wakatapanyikana. Au baada ya siku 7 watu wakaitana tena kukutana, wakaombeana, wakamwombea dua maiti kama yule, kisha watu wakatapanyikana. Au baada ya siku 40 watu wakaja wakakutana tena kwa ajili ya kumwombea maiti kama yule dua, ili imsaidie maiti yule na wao wapate thawabu kwa kile kitendo ambacho kwamba wamekifanya. Ndugu Waislamu, haya ni mambo ambayo kwamba hayajathubutu katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala katika matendo ya maswahaba wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala watu wema waliotutangulia pia hawajapata kufanya jambo kama hili. Anasema waqad thabata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, imethibiti au imethubutu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba yeye anasema man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddu, yeyote ambaye kwamba atafanya jambo miongoni mwa mambo katika jambo letu hili, ay ad-dinu Allah, katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, yeyote ambaye kwamba atafanya jambo miongoni mwa mambo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ambalo halijaamrishwa na Mwenyezi Mungu wala mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala kulifanya, fahuwa raddu, basi jambo kama lile atakuwa ni mwenye kurejeshewa mwenyewe. Ikhwa fillah, sisi wote tunafanya mambo kwa ajili ya kupata thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tulipo sisi ili tupate faida mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na tutengeneze faida zetu zipokelewe kwa uzuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi leo mtu anakuwa ni mwenye kufanya jambo ambalo kwamba baada ya kufanya jambo kama lile halitamsaidia yule ambaye kwamba amemlenga au amemtarajia au ambaye kwamba amemdhamiria limfikie jambo kama lile, linakuwa jambo lile halimfikii. Wala wewe au mimi niliyelifanya jambo kama lile pia linakuwa halina faida na mimi kabisa duniani na kesho kwa Allah subhanahu wa ta'ala, itakwenda kurudishiwa mwenyewe. Kwa nini watu wawe ni wenye kushikamana na kuyazatiti masala kama haya, au watu wakawa ni wenye kuyaamrisha mambo kama haya? Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema maneno haya, wa fi riwayat man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu. Anasema katika mapokezi, man ahdatha, yeyote ambaye kwamba atazua fi amrina hadha, katika jambo letu hili, ma laisa minhu fahuwa raddu, ambalo kwamba halipo katika sisi, bimaana halijaamrishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fahuwa raddu, basi atakuwa ni mwenye kurejeshewa jambo lake kama lile. Sema athani, la pili anasema yuqal Hina wadaa alqabri ma wara Ibn Umar radhiyallahu anhuma, yasemwa au inasemwa kwa yale ambayo kwamba yamepokelewa na Ibn Umar, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, wakati wa kumweka maiti katika kaburi. Anna Nabii sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie anasema, kana idha adkhala almayyit alqabri, pindi anapoweka maiti katika kaburi. Ikhwa fillah, yasikilize haya maneno kwa vizuri sana. Anasema ya kwamba Ibn Umar anasimulia hadithi hii ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi anapomweka maiti katika kaburi, anamaanisha ya kwamba jeneza linapotoka msikitini likielekezwa makaburini, watu wakifika maziarani, jeneza huwa linawekwa sehemu ya miguu katika kaburi lile, kisha ubao ukawa ni wenye kuwekwa chini ya jeneza kama lile. Na hii si katika asli wala si katika wajibu, ubao kuwekwa chini ya nini? Ya jeneza, bali imewekwa pale kwa sababu ya kurahisisha baada ya ubao unapohitajika. Lakini watu wasiwe ni wenye kugombana eti kwa sababu ubao umewekwa kando. La, hii si wajibu wala si katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ubao kukaa chini ya jeneza. Inawezekana ubao ukawa katika mchanga kule, watu wakampokea maiti wakamweka pale mahali anapostahili kuwekwa, kisha ukachukuliwa ubao ukafunikwa michanga ikaja baada ya ubao. Hivi ndivyo ilivyo. Au ukawekwa sehemu nyingine yoyote ambayo kwamba unapohitajika utapatikana, lakini watu wasiwe ni wenye kugombana maziarani baada ya ubao kuwekwa sehemu ambayo kwamba si chini ya jeneza. Ili halijathubutu kwa Mtume wala si katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yale yapo kwa sababu ya kurahisisha pindi ubao unapohitajika. Sasa anasema Ibn Umar, wakati Mtume anapokea maiti, jeneza limeshawekwa sehemu kama ile. Sasa maiti inatolewa na wale watu ambao kwamba wako juu, upande wa kulia na upande wa kushoto, wanampokea maiti wakimpeleka chini ya kaburi ambao ndani pia huwa kuna watu wanapokea maiti kama ile. Sasa pale, ikhwa fillah, kuna maneno ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akiyasema maneno kama haya. Ibn Umar anaelezea katika hadithi, anasema qala, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema maneno haya, bismillahi wa ala millati rasulillah. Yuanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akasema wa ala millati rasulillah au wa ala sunnati rasulillah. Haya ndiyo maneno ambayo kwamba akiyazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumpokea maiti kumweka katika mwanandani. Na katika maneno haya, ikhwa fillah, angalia hadithi ilivyokuja. Anasema ya kwamba bismillahi wa ala millati rasulillah, lakini hakusema sallallahu alaihi wasallam. Hayakuja katika mfumo kama huu, bali yameishilia maneno haya katika ala millati rasulillah au ala sunnati rasulillah. Vipi leo Waislamu tumeweza kuyaondoa maneno kama haya ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyazungumza maneno kama haya au akiyasema mambo kama haya, tukaweka mambo ambayo kwamba hayajawekwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikawa watu wanapomteremsha maiti na wanaompokea, watu wanampokea na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala nabii, Allahumma salli wa sallim alayhi. Sallu ala rasul, Allahumma salli wa sallim alayhi. Katika kaburi ambalo kwamba au maiti anapoteremshwa katika kaburi lake kama lile. Haya mambo yametolewa na nani? Au yametoka wapi? Au yule aliyeyaleta ni nani? Tumeshawahi kujiuliza masuala kama haya. Sasa ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliweka jambo kama hili, tufahamu ya kwamba hii ina faida kwetu sisi ambao kwamba tumepokea maiti ile, vile vile pia inamsaidia yule maiti yetu ambayo kwamba Tunamhifadhi sehemu kama ile au tunamweka sehemu kama ile. Sasa vipi leo tunaenda kuweka kitu ambacho kwamba hakitamnufaisha maiti yetu kama yule, kisha tunasema tunawapenda maiti zetu? Hatuwapendi maiti zetu kwa sababu bado hatujawatendea haki. Miongoni mwa haki ambazo kwamba ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwafanyia maiti zetu. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah li wa lakum. Rabbil alamin wal aqibati lil muttaqin wa la udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ikhwa fillah, hadithi iliyosimuliwa na Umar ibn Khattab, mpokezi wa hadithi hii anasema wa fi riwaya an sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na katika riwaya mapokezi au katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qala Tirmidhi, anasema al-Imam Tirmidhi, hadha hadithun hasan, hakika au hadithi hii ni hadithi nzuri ambayo kwamba Muislamu anafaa aichukue na kuifanyia kazi wakati wa kumpokea maiti, kumweka katika kaburi lake kama lile. Kwa hiyo ndugu Waislamu, haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumpokea maiti, kumweka katika mwanandani au katika kaburi lake kama lile. Tunamsemea maneno haya kwa wale ambao kwamba wanampokea maiti, bismillahi wa ala millati rasulillah au bismillahi wa ala sunnati rasulillah. Na sisi ambao kwamba tuko juu tumependekezwa kukithirisha dua kumwombea maiti ambayo kwamba watu wanashughulikia kumuhifadhi. Anasema athalith, na jambo la tatu anasema yastahabu an yuqaf, inapendezwa mtu kusimama lilmashi almayit, kusimama kutembea, yani mtu asimame pale maziarani. Imependekezwa mtu asimame maziarani ikiwa watu baada dafni, baada ya kufanyaje, ya kumzika maiti, baada ya kumzika maiti, ala kabri, katika kaburi lake, wayad'u lahu bilmaghfira, na aombewe maiti kama yule msamaha. Imependekezwa watu kusimama wawe ni wenye kufanyaje, kumwombea maiti kama yule msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni mja ambaye kwamba ameishi katika ulimwengu huu na amefanya mingi mingi yanayowaudhi wanadamu, vile vile pia yanayomuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu anapoondoka katika mgongo wa ardhi, hakuna kitu kitakachomnufaisha yeye isipokuwa ni dua za ndugu zake Waislamu, wawe ni wenye kukithirisha kumwombea maiti kama yule dua, lakini si watu kuasisi siku ya kwanza au siku 7 au siku 40 kwa ajili ya kumwombea maiti kama yule. Haya hayajathubutu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa thabata li anna an-nabii sallallahu alaihi wasallam amara bidhalik, imethubutu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameamrisha watu wafanye mambo kama haya. Wa amma salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam inda idkhali almayyit, ama kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam baada ya kufanyaje, ya kumzika maiti, fi qabri, katika kaburi lake, fala na'lam aslan, wanasema haya hayajulikani asli yake, hayajulikani asli yake. Na haya ni maneno wameyazungumza wanachuoni akiwemo kiongozi wao Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Nafikiri niliwatajia hiki kitabu Ijumaa mbili zilizopita, na hichi ni kitabu ambacho kwamba kimekaliwa na wana wazuoni, wale wana wazuoni wa kisunna ambao kwamba wanajulikana ni wazuri katika kutoa fatwa na hawaendi kinyume na dalili katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala wala katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo haya maneno hayana shaka, ni maneno ambayo kwamba hayajathubutu katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala wala katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yeyote ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kuasisi siku ya kumwombea maiti afahamu ya kwamba Dua ile haimsaidii maiti ambayo kwamba amemlenga, wala yeye mwenyewe hatopata thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali atakwenda kurejeshewa mwenyewe siku ya Kiyama, na hii itakuwa ni hasara kwetu sisi Waislamu ambao kwamba tunakuwa ni wenye kufanya masala kama hayo. Ndugu Waislamu, kwa haya machache Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.